Mambo vipi? Karibu sana. Mimi naitwa Ricky. Ni wakati mwingine tunakutana wanafamilia wa Rick Media, tunazungumza mengi, na leo hii niko na dokta ambaye kiuhalisia tunaenda kuzungumzia jambo ambalo sasa hivi limekuwa kwa kasi sana, watu wamekuwa wanasumbuliwa sana na hili tatizo. Of course ni ugonjwa unaitwa bawasili. Ni ugonjwa fulani ambao hapo awali ulikuwa unatafsiriwa vibaya, mtu akipata anaweza kaona aibu kwenda hospitali au kwenda kutafuta tiba, lakini sasa hivi tumeambiwa na tunapaswa pia kufahamu kwamba huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine na unapaswa kupata matibabu haraka iwezekanavyo, kwa sababu madhara yake yanaweza kuja kuwa makubwa sana. So leo niko na daktari hapa, yeye ni daktari wa tiba asili na of course yuko certified kabisa. Atatuambia hapa kutoka kliniki gani ambayo anaimiliki, mwenyewe ndo bosi hapo na yuko certified, yani ana vyeti ambavyo kapewa na mamlaka juu ya tiba asili. Mimi naitwa Ricky, niko na daktari wangu hapa. Habari?
Salama pia.
Uko safi kabisa?
Bwana, mshukuru Mungu.
Okay.
Ndio.
Jina sijui nani anaitwa?
Bwana, mimi nafahamika kwa jina la Mr. Medical.
Mr. Medical. Okay, kutoka?
Kutoka kituo kinachoitwa Fi Sabilillah Medical Health.
Okay.
Tupo Tandale Chama.
Okay. Sawa, nashukuru sana kwa time yako kwa sababu kuja kuzungumzia kitu ambacho kimekuwa ni ugonjwa ambao upo sana sasa hivi na watu wengi wanaumwa, watu wa rika mbalimbali wanasumbuliwa na ugonjwa. Labda kidogo tuambie daktari, huu ugonjwa asili yake ni nini? Chanzo cha huu ugonjwa ni nini hasa bawasiri?
Tunaposema bawasiri, bawasiri ni ile hali ya kuvimba kwa mishipa ya damu iliyokuwa imeizunguka njia ya haja kubwa.
Okay.
Ehe. Na baadhi ya sababu zinazosababisha tatizo hili ni mtu uzito kuwa mkubwa.
Okay.
Kuna wakati mwingine kufanya shughuli ambazo zinamfanya mtu anakaa kwa muda mrefu. Sasa inapelekea ile mishipa kuvilia damu na kusababisha tatizo hili la bawasiri.
Okay.
Na kitaalamu tunasema bawasiri imegawanyika sehemu nne. Kwa hiyo inapopatikana hali kama hii, ukiwa na hizi njia nne, katika moja katika hizo utakuwa na bawasiri.
Okay.
Tunasema njia ya kwanza kitaalamu sisi tunaita albawasiru dakhilia. Tunasema bawasiri ya ndani. Kwa maana hii ikimpata mtu anakuwa na matatizo kama haya. Lakini aina ya pili ni albawasiru alkharijia, tunasema ni bawasiri ya nje. Na njia ya tatu ama dalili ya tatu mtu akujifahamu na maradhi haya, kuna bawasiri inaitwa alhabitwa. Hii inapelekea huyu mtu kutoka kinyama katika njia haja kubwa. Uvimbe unajitokeza nje ya ile mzunguko wa haja kubwa.
Kubwa.
Lakini njia ya nne ama hatua ya nne, sababu ya nne inaitwa bawasiri almakhthura. Hii ni bawasiri ambayo inampelekea mtu kutokwa na damu anapokuwa anajisaidia haja kubwa. Hii hali kama hizi zote nne zikimpata mtu, tunasema mtu huyu amesibiwa na tatizo la bawasiri.
La bawasiri. Okay. Na kumekuwa wanahusisha watu sometimes wanasema mfano wanaofanya mapenzi kinyume na maumbile, ni kweli inaweza kusababisha bawasiri?
Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Mungu alivyotuumba sisi automatically kila kitu kina matumizi yake. Kwa hiyo ile sehemu ya njia ya haja kubwa ni sehemu maalum kwa kupitisha chakula ambacho tayari kimeshatumika. Kwa hiyo kinapokuja kitu tofauti na kile, tunasema ile elastic ya njia ya haja kubwa, utanukaji wake utakuwa ni kinyume na utendaji kazi wa kawaida. Kwa hiyo ile hali ya ugandamizo wa namna ule ndio unapelekea mtu huyu kupatwa na tatizo la bawasiri. Ana nafasi kubwa ya kupata tatizo la bawasiri.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, kwa research yako au wateja wengi ambao pengine umekutana nao, ni watu wa rika gani ambao wanasumbuliwa sana hili bawasiri pengine?
Rika la kati na kati, naweza kusema miaka 25 mpaka 35. Watu wa namna hii wengi wamekuwa wakisibiwa na tatizo hili la bawasiri. Lakini pia watu ambao wanakuwa wametoka kujifungua, wengi wanapotoka katika hali kama hiyo wanapitia changamoto hii ya bawasiri.
Okay. Mtazamo ulikuwaje kwa kipindi cha nyuma? Najua unatibia magonjwa mbalimbali. Mtazamo wa watu juu ya ugonjwa wa bawasiri ulikuwa uko vipi?
Moja ya changamoto kubwa ipo hapo, kwa sababu watu wengi wanaposibiwa na maradhi haya, moja kwa moja fikra zinaenda katika vitu tofauti. Kwa maana watu wamekuwa wanachelewa kugundua kama wamesibiwa na tatizo la bawasiri, kwa sababu nishakutana na hiyo changamoto, nishakutana na mgonjwa wa bawasiri akiambiwa kwamba amefanyiwa mambo ya kichawi.
Ah, okay.
Ehe, akaambiwa kabisa, bwana wewe itakuwa ulikuwa na mahusiano na mtu mmeachana, amekufanyia kitu kibaya, ndio maana unapata hali kama hii. Lakini kumbe ni maradhi ambayo Yanafahamika, yanatibika kitaalamu, alikuwa tu amekosa ufahamu, tukamfahamisha na tukamsaidia.
Okay.
Kwa hiyo mtazamo umekuwa ni mgumu kidogo.
Okay.
Watu wamekuwa wakitazama tofauti.
Okay. Mtu anaweza kapata madhara gani endapo akiacha kutibia ugonjwa kwa mapema zaidi?
Moja ya madhara tunasema kuna kitu tunasema atapata kitu kinachoitwa istiadadi tariq. Inaweza zikaharibu zile njia za ule mfumo wa haja kubwa. Kwa hiyo hii ni hatari kubwa sana. Lakini pia mtu kama huyu anaweza asipate, kama ni mwanamke uzazi ukawa shida. Kama ni mwanaume kwa maana italegeza ile mishipa 65 ya kiume.
Ah, mishipa
Kuna mishipa 65 ya kiume ambayo yenyewe iko katika mfumo wa kiume lakini inashabihiana sawa na mishipa ambayo imefika katika njia ya haja kubwa.
huko na haja kubwa, ya haja kubwa. Kubwa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba bawasiri endapo isipotibiwa kwa haraka au isipotibiwa kwa muda ambao unatakiwa inaweza kusababisha pengine ukapoteza uwezo wa performance labda na
Kwa kwa asilimia kubwa ikaondoa ile sifa ya kiume.
Sijawahi kufahamu hili.
Ni ipo hivyo.
Sijawahi kufahamu kabisa hili.
Na ukifanya tafiti, wagonjwa wengi wenye tatizo la bawasiri kwa upande wa wanamume lazima wakutane na changamoto hiyo.
Na kweli wanaume inakuwa ni shida kuja kueleza, kuja kutafuta tiba, si ndio?
Shida mno, kwa sababu katika watu ambao wanakuwa wanaficha mambo yao ni wanaume. Yaani inafika hatua sasa akishakwama mtu anaweza akaja akasema hilo tatizo lingine la nguvu za kiume, lakini kumbe lina sosi huku nyuma ambayo kama itatatuliwa tatizo hili, maanake hata hili tatizo la nguvu la kiume halitokuwepo.
Okay. Kwa jinsi ambavyo umeona wewe, kwa sasa kwa Tanzania tatizo hili linaongezeka au uelewa umekuwa mkubwa, watu wanajaribu kuchukua, wanasema wanaweza kupambana na sababu, linaongezeka kwa watu ambao wanakuja kwa wagonjwa?
Tatizo hili limekuwa likiongezeka kila siku, lakini pia limekuwa na changamoto kupatikana tiba mbadala, pia imekuwa changamoto. Matabibu wamekuwa wengi wanaosema kwamba wanatatua tatizo la bawasiri, lakini tiba zimekuwa hazina tija ya kumaliza hili tatizo.
Tatizo.
Hii ndio changamoto.
Okay. Okay. Sawa, na unaweza ukapona kwa mitishamba bawasiri.
Unapona.
Na wewe unatibia katika namna gani?
Sisi kwa mtu mwenye tatizo la bawasiri tunaangalia kwanza, kama nilivyosema, bawasiri ina hatua hizo nne. Kuna hatua ya bawasiri ambayo mtu akijisaidia anajisaidia damu peke yake, lakini kuna hatua ambayo mtu akijisaidia kinatoka kinyama katika njia ya haja kubwa, akimaliza kujisaidia kile kinyama kinarudi ndani. Kuna hatua ya tatu, mtu akijisaidia kinyama kinatoka, kile kinyama hakirudi mpaka akirudishe na mkono, kwa maana akijisaidia kinyama kinatoka. Kwa hiyo akimaliza kujisaidia anakirudisha na aidha akitumie kidole akirudishe, ndio awe katika hali ya kawaida. Lakini kuna hatua nyingine, mtu anapojisaidia anasikia maumivu, yani ile sehemu ya njia ya haja kubwa kama inawaka moto. Sasa kwanza tunaangalia katika hizi njia nne, yupo kwenye stage ipi? Maanake kuna hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kulingana na hatua aliyokuwepo ndio tutampa matibabu ya moja kwa moja. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunakuwa na dawa za kutibu ndani na nje.
Okay. Nyinyi upande wenu ni mfano nitaka nifahamu, nyinyi ni tiba asili, si ndio? Mnatumia mitishamba pekee. Mitishamba peke yake.
Peke yake.
Okay. Na almost mtu anaweza akachukua muda gani kuweza kupona bawasiri?
Takribani tunasema siku 14. Wiki mbili.
Okay. Sawa. Mimi tumefahamu kidogo kuhusiana na bawasiri. Pengine tufahamu dokta, huwa mnatumia mbinu gani kuweza kutoa elimu nyinyi kwa upande wenu kama kliniki yenu ambayo mko, kutoa elimu kwa watu juu ya magonjwa kama haya ambayo yanaweza kutibika kiasili pia?
Kwa sisi huwa tunapenda kutumia mfano kama tunavyofanya leo hapa, lakini pia tumekuwa hatukauki kuwa tunatoa elimu hata kupitia peji zetu. Leo tunaweza tukafika tukaeleza bawasiri ni nini, dalili zake ni zipi na hatua zipi tuchukue. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivi, lakini pia hata anapokuja mgonjwa kwetu tunapompatia matibabu lazima tupate kujua kiini cha tatizo, lakini njia ya kumsaidia na nini afanye ili kuepuka hili tatizo Kuto kujirudia.
Okay. Sawa, hapo hapo ili kuepuka tatizo kutojirudia. Mtu ambaye sasa hivi hajaumwa bawasili, unaweza kumwambia vitu gani anaweza kafanya ili kujizuia asiwe katika idadi wale yasema kati ya wagonjwa ambao wanaweza kati ya watu ambao wanaweza kupata tatizo hilo. Ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvifanya ili uweze kuepuka ugonjwa?
Ni swali zuri. Moja ya vitu ambavyo vinasaidia kuondoa tatizo hili, huyu mtu ahakikishe anakula vyakula vyenye aina ya nyuzinyuzi. Tukisema vyakula vyenye aina ya nyuzinyuzi, tukirudi mboga za majani, hivi ni vyakula ambavyo vina aina ya nyuzinyuzi. Lakini pia matunda kama vile tikiti maji, sisi kitaalamu tunaita batikh. Tunda hili lina nafasi bora kabisa
Okay.
kumsaidia mtu huyu kuweza kutatua tatizo hili. Tena anapolila hili tunda atafune na zile tunda zake. Kwa maana tunda zake zile pia hale. Lakini ndizi ni tunda pia lenye nyuzi nyuzi. Yaani tunda lolote ambalo umeona lina staili ya kamba kamba, manake ndizi, tikiti maji, parachichi, haya ni matunda ambayo mtu anatakiwa kwa siku basi apate.
Okay.
Ili kutengeneza ule mfumo wake wa digestion vizuri. Kwa sababu mfumo wa mmeng'enyo ukiwa vibaya, mtu huyu atapata choo kigumu, itapelekea kupata tatizo hili la bawasiri.
Okay. Okay. Sawa, okay. Sawa, mimi nashukuru sana. Nataka tufahamu pia pengine mtu anataka huduma zako anaweza kukupata vipi?
Sisi tunapatikana Tandale Chama. Pale kuna sheli mpya inaitwa Olympic, kituo cha mafuta cha Olympic. Sisi tupo nyuma ya sheli. Mara zote mtu anaweza akafika pale akatupigia kama atapata tabu, kwa sababu tupo ndani kidogo. Tunafika, tunamchukua na tunampa huduma.
Okay. Sije namba za simu pia tu.
Namba za simu ni 0785 34 56 34. Ningependa nirudie 0785 34 56 34.
Okay. Mitandao ya kijamii pia, maana siku hizi ulimwengu umebadilika bana.
Ni kweli katika mitandao ya kijamii Facebook tunapatikana kwa jina la Mr Medical TZ. Instagram tunapatikana pia Mr Medical, kwa maana mtu ataandika pale Mr underscore Medical TZ atatupata, na namba hizo tulizozitaja pia tunapatikana WhatsApp.
Okay. Kumekuwa kuna kundi la watu wengi sana ambao wanajiita madaktari wa tiba asili. Na wengi wao inasemekana kwamba hawafanyi tiba asili kama vile ambao wanapaswa kufanya.
Ndio.
Unaweza ukawaambia nini wananchi wa kawaida ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakuja na comment pale, sio mimi natoa tiba asili, sio naita mali, mvuto wa mali na nini na nini. Wewe kama daktari unaweza ukawaambia kitu gani Watanzania ambao wapo na matatizo mengi, lakini unakutana pia na watu wengi ambao pia wanatumia hii fursa ya kusema kwamba wanasaidia watu ili kutapeli watu?
Ni kweli hiyo ni changamoto, na nimependa siku zote kuwaambia wagonjwa kwamba wapende kufanya tafiti, kwa maana unapofika sehemu ya kupata huduma ukifanya tafiti, tunasema ukweli huwa uko wazi, unamjua huyu mtu ana taaluma au hana taaluma. Lakini pia huyu mtu lazima atambulike, yaani uhakikishe sehemu unayopata huduma inatambulika na mamlaka husika. Kwa maana kama anatambulika na mamlaka husika, inapotokea changamoto ni rahisi huyu mtu kujua namna gani mnamfikia. Tofauti na ukikutana na watu mtandaoni, anauza tu dawa au anatoa tu matibabu, lakini hujui huyu mtu ametoka na wapi,
Wapi, cheti nani ana certificate?
taaluma yake ameipata vipi. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo imekuwepo na mimi nishai kukutana nayo. Unakuta mtu anachukua dawa, kumbe naye anaenda kuuza.
Anauza. Sasa akikosea.
Taaluma ya tiba hana.
Kwa hiyo pia anakuja na kwa mtu anachukua dawa kama mgonjwa.
Tena kwa kuta akachukua hata dawa chupa 3, 4, 5, ukaja ukasikia na yeye anauza. Sasa atakapouza hii dawa, manake kama wewe utambuliki na yeye atambuliki, ni tatizo.
Okay.
Kwa maana atauza ile dawa, kama itamdhuru mtu atakamatwa. Akikamatwa atasema kaipata wapi? Kaipata kwako.
Okay.
Kwa hiyo ni vyema wagonjwa wawe wanafanya tafiti kupata matabibu husika, kwa sababu wapo.
Okay. Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako daktari.
Bwana, asante sana.
Mimi naitwa Ricky, najua kuna kitu utakuwa umekipata hapa kutoka kwa daktari wetu hapa, na tutaendelea kuwa naye sana hapa kupitia Rick Media. Karibu sana. Behind the camera, my man KB.